Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya sikukuu ya Pentekoste, yaani tushatembea siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani wiki 7 baada ya sherehe za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 mstari wa 19 hadi wa 23. Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliwaogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, "Amani kwenu." Alipokwisha sema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi hao wanafunzi wakafurahi mno kumwona Bwana. Yesu akawaambia tena, "Amani kwenu. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi." Alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuwaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Mkisha wasamehe watu dhambi zao, wamesamehewa; msipowasamehe hawasamehewi." Wapendwa katika Kristo, Injili ya Mtakatifu Yohani tushaisikia na kuitafakari kipindi cha Pasaka. Ni injili ambayo inatuonyesha kwamba Yesu baada ya kufufuka alipenda kuwatakia wanafunzi wake amani, kwa sababu walikuwa wanaikosa hiyo amani, walikuwa kwenye hofu, walikuwa kwenye taharuki, na walikuwa wanafikiri kwamba baada ya kumuua Yesu Kristo wangalirudi kuwatafuta wafuasi wake na kuwamaliza pia. Hivyo walikuwa wanajifungia ndani wakisali, lakini pia kwa hofu, na anawatokea akiwatakia amani. Tulishaona kipindi cha Pasaka kuhusu hilo, na hivyo singependa kulirudia kwamba hakulielewa kipindi hicho, basi ni kurudi tu nyuma na kuangalia tafakari za nyuma, na atakutana na swala hilo la kwa nini Yesu anawatakia watu amani, na hiyo amani inabidi iendelee kivipi katika kanisa na katika maisha ya kila siku. Sasa tukiangalia kwa sikukuu ya leo ya Pentekoste, tunakuwa tuna interest, au tuseme kwamba tunaitwa kutafakari zaidi mstari ya mwisho kabisa wa kifungu hiki ambacho tumekisoma, manake mstari wa 22 na wa 23 unaosema hivi: alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuambia, pokeeni Roho Mtakatifu, mkisha wasamehe watu dhambi zao wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi. Kwamba Pentekoste inatukumbusha siku ambayo mitume walimpokea Roho Mtakatifu, na inatukumbusha pia sisi sote siku ambayo tulimpokea Roho Mtakatifu. Tulimpokea wakati wa ubatizo wetu, tunapopakwa mafuta ya Krisma, na pia tulimpokea wakati wa kipaimara tukiimarishwa katika mapaji yote yale ya Roho Mtakatifu ili kuingia sasa shambani na kuanza kuchapa kazi bila hofu, kuondoka kujifungia na kujiona kwamba ni wadogo na kuona kwamba hatustahili na kuona kwamba hatuwezi, lakini kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu na ujasiri anaotujalia Roho Mtakatifu tunaingia shambani na kuanza kuchapa kazi kama watu wanaojiamini kwa sababu ya nguvu na nuru ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anawapulizia mitume wake huyu Roho, kwa sababu Roho anatoka kwa Baba na anatoka pia kwa Mwana. Kwa hiyo kupitia yeye sisi tunaweza kumjua Mwana vizuri zaidi, sisi tunaweza kumjua Mungu vizuri zaidi kwa sababu ya mapaji ambayo anatujalia. Na tukishamjua vizuri zaidi tunakuwa tuna ile nguvu, tunakuwa tuna ile ujasiri wa kwenda na kumhubiri Kristo, kuhubiri uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunatambua kwamba Mungu alijitoa kwa Mwana, Mwana akajitoa kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio aliyewezesha jambo zima la Mungu kujifanya mtu. Na sasa Yesu anapoondoka anawapa wanafunzi wake huyu ambaye ni nyenzo, ili nasi basi tukiwa tayari katika Kristo tuweze kufanya yale matakwa ya Mwenyezi Mungu kama Kristo alivyofanya, tuweze kumdhihirisha Mungu katika maisha yetu na pale tulipo, nyumbani, kazini na kadhalika. Tusiwe watu wa hofu, bali wajasiri ambao tunaweza kuiungama imani yetu, na kwamba Mungu ameshajidhihirisha kwetu kupitia mwanaye na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na anaendelea kuwa kati yetu kupitia huyu huyu Roho Mtakatifu akituwezesha sisi kumpeleka kwa wengine. Lakini Roho Mtakatifu ambao amempokea mitume ili nini? Wamempokea ili nini? Ni swali la muhimu sana. Ili nini? Ili basi awape nguvu na ujasiri wa kusamehe wale wote ambao wamewatendea mabaya, na hivyo bila chuki kwenda na kuhubiri uongofu, kwenda na kuhubiri maisha mapya katika Kristo. Maana kufunga ukurasa wa zamani ambao ulikuwa umejaa chuki, vitisho na hata visasi, na kufungua ukurasa mpya ambao umejengeka katika upendo kwa vielelezo vya Kristo mwenyewe aliyeupenda ulimwengu hadi kuyatoa maisha yake kwa ajili yake. Hivyo Roho Mtakatifu ni yule ambaye atatupa huo ujasiri, atatupa hiyo nguvu ya kusamehe wengine makosa yao. Yaani wale utakaowasamehe watakuwa wamesamehewa, tusipowasamehe hawatakuwa wamesamehewa. Lakini tukumbuke pia kwamba Kristo alifundisha kwamba kama hatutasamehe watu makosa yao, Mungu pia hatatusamehe makosa yetu. Kwa hiyo ni fit for tat, manake kama ni mkarimu utapata ukarimu, ukiwa mchoyo basi utajibiwa pia kwa uchoyo. Hivyo ndivyo ilivyo katika kupata neema za Mwenyezi Mungu. Ili ziweze kuwa kwako na ziwe na makazi kwako, lazima nawe pia uwe mtu wa kuzigawa hizi neema kwa watu wengine. Nani anayewezesha hilo? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tuliyempokea sisi wakati wa ubatizo, tukaimarishwa wakati wa kipaimara, si wa kulala, ni wa kutupa nguvu na ujasiri wa kusamehe hata yale ambayo tunaona kwamba hayasameheki kirahisi, lakini kwa sababu ni Wakristo, kwa sababu ni wafuasi wa Kristo, tunaalikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya hivyo, kusamehe wale ambao wametukosea, ili tuweze kuwa na amani ndani mwetu. Na tukishakuwa na amani ndani mwetu, ni rahisi sasa kuambukiza wengine amani na furaha ya Kristo, amani na furaha ya Injili. Ili kuelewa vizuri siku ya Pentekoste, ni vizuri pia kukumbuka somo la kwanza la Jumapili hii ya Pentekoste ambalo linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, ambao unaeleza vizuri kabisa kwamba ilikuwa wamekuwa wamekusanyika pamoja, mitume walikuwa wamekusanyika pamoja na Roho Mtakatifu akawashukia kwa njia ya ndimi za moto, kila mmoja ikamshukia ndimi ya moto kulingana na alivyokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ili aweze basi kuimarishwa kwayo na aweze kwenda na kuihubiri Injili. Katika hilo somo la kwanza la Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11, tunaambiwa vizuri kabisa Roho Mtakatifu anawashukia ili nini? Ili kwanza kuwaunganisha wawe kitu kimoja. Na Roho Mtakatifu ndiye anayeunganisha, ndiye anayefanya umoja katika umbalimbali, au tunasema diversity. Sasa kwa Kiswahili tunasemaje diversity? Katika utofauti tofauti, yeye anaunganisha na kufanya moja na kufanya kitu kimoja. Roho Mtakatifu anashukia kama ndimi za moto, ikiwa na maana kwamba Roho Mtakatifu anamshukia kila mmoja wetu na anampa mapaji kulingana na basi jinsi Mungu amemuumba na kumwandaa huyo mtu ili aweze kutumika hapa duniani kama kielelezo chake hapa duniani. Kwa hiyo kila mmoja anapokea kulingana na majukumu ambayo Mungu atakuwa amemkabidhi ili ayaishi na kuyatekeleza akiwa hai na akiwa mhujaji hapa duniani. Kwa hiyo lengo la kuja kwa Roho Mtakatifu kwa njia hii ya ndimi za moto na kumdondokea kila mmoja, na baadaye wanagundua kwamba wanaanza kutambuana kwamba huyu alikuwa si Myunani, huyu anaongea kwa lugha gani, sijui ya Kirumi, huyu leo vile. Kila mmoja anaongea kwa lugha yake, kila mmoja anaongea kwa lugha yake, inamaanisha kwamba kila mmoja anaanza kuwa yeye. Mwanzoni kabla ya kuja Roho Mtakatifu, kwa sababu ya hofu na uoga, kila mmoja alikuwa anakaa katika uvuli wa mwenzake na kuamini kwamba tuko wote tunaamini kwenye kitu kimoja, tuna uwezo mmoja au tuna majukumu yaliyofanana. Hapana. Baada ya kujua Roho Mtakatifu, kila mmoja anaweza kuwa na ujasiri wa kusema mimi natambua nafasi yangu katika jamii, katika jambo hili, katika jambo hili, katika jambo hili na katika uwezo nilionao ambao hana mtu mwingine. Hivyo Roho Mtakatifu anakuja kuunganisha uwezo wa kila mmoja, kuongea kwa lugha, kila mmoja kwa lugha yake, maanake kila mmoja kwa vipawa vyake, kila mmoja kwa uwezo ambao Mungu amemjalia, kwa sababu uwezo aliotujalia Mwenyezi Mungu unatofautiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Na hivyo Roho Mtakatifu anakuja ili uwezo wa kila mmoja uweze kuunganika kujenga kitu kimoja. Ndio maana Kwa Pentekoste au kwa ujio wa Roho Mtakatifu, kanisa linazaliwa. Kanisa linazaliwa na ni kanisa linaloundwa na Wakristo, maanake linaundwa na wafuasi wengi wa Kristo. Lakini kila mmoja kwa jinsi yake, kila mmoja kwa utambulisho wake, kwa identity yake, sio kwa ile ujumla jumla tena. Kila mmoja wetu ana umuhimu wake katika kanisa, ana mchango wake katika kanisa. Ni mawe mbalimbali ambao pamoja yanajenga kanisa. Haya mawe yanakuwa hajalingana, lakini yanajenga kitu kimoja, yanajenga kanisa. Vivyo hivyo nasi katika umoja wetu haimaanishi tuko sawa. Tunakuwa wamoja kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndio anayetuunganisha. Tunaweka pamoja vipaji vyetu ili kujenga kitu kimoja, kujenga jamii yenye usawa, kujenga jamii yenye amani, kujenga jamii yenye upendo, lakini kujenga jamii yenye haki, kwamba kila mmoja aweke kilicho chake kujenga hii jamii ambayo Mungu amependa iwepo duniani, lakini kwa mfano wa maisha aliyoishi mwanaye, manake kwa mfano wa upendo. Na katika yote, kama alivyosema kwamba Roho Mtakatifu haji ili wote tuweze kuwa sawa, anakuja ili kila mmoja wetu aweze kutambua kwamba ana nafasi yake ya pekee kabisa katika jamii, katika kanisa, pale anapofanya kazi na kadhalika, kutoa mchango wake binafsi yeye kama yeye, kwa vipaji alivyopewa yeye kama yeye, ili kuweza kujenga kitu kimoja. Ndipo kanisa lilivyozaliwa. Kwamba hawa walikuwa wanaongea kila mmoja kwa lugha yake tofauti, lakini walikuwa wagombani, walikuwa wanaelewana tu, na wakaenda kufanya kazi ambayo wamekabidhiwa ya kutangaza Injili kwa mataifa. Na kama tulivyosikia katika Injili, kusamehe yale yote yaliyotokea kabla. Kwa maana walisamehe yote mabaya yote waliotendewa wao, mabaya yote aliyotendewa Yesu Kristo walisamehe. Na kutoka hapo wakaanza kutangaza neno la Mungu, na wakaanza kumtangaza Kristo bila uoga, bila ya hofu. Hivyo hivyo nasi katika jamii zetu, katika familia zetu, katika kazi, sehemu tunafanya kazi, tukiweka pamoja vipawa vyetu na kufanya kujenga kitu kimoja, daima huwa tunatoka washindi. Daima ile kazi tunayofanya inaonekana, matunda yake yanaonekana, kwa sababu kila mmoja anatambulika kwa mchango wake, na sio kwa mchango wa kufanana, bali kila mmoja kwa mchango na uwezo wake. Kwa mchango na uwezo wake. Tunaalikwa kutokudharauliana, badala yake kukubaliana kila mmoja na mchango wake katika jambo fulani, na vipawa tofauti kila mmoja alivyo navyo, tukifika pamoja basi tunajenga nyumba moja na nyumba iliyo bora zaidi. Kama ni mradi, mradi unakuwa ni mradi mzuri na ulio bora zaidi, kwa sababu kila mmoja kadiri ya uwezo wake, kadiri ya vipawa vyake, anatoa mchango wake kujenga kitu kimoja, kwamba tuna lengo moja la kufanikiwa. Kufanikiwa nini? Kufanikiwa kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, ili mwisho tuweze kurudi kwake katika umilele. Haya yanahitimishwa pia katika somo la pili ambapo anasema kwamba vipaji ni tofauti tofauti, au tuseme vipawa alivyogawa Mwenyezi Mungu. Somo la pili natoka katika waraka wa kwanza wa Korinto, no? Waraka wa kwanza wa Korinto, ambao unasema kwamba mbali na kwamba vipawa ni tofauti tofauti, au tuseme hizi talanta ni tofauti tofauti, lakini zote zinakuwa kitu kimoja, zinaunganishwa pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwamba anayesoma kwa lugha, anayetafsiri lugha, anayeelewa lugha kuliko mwingine, anayejifunza jambo kwa urahisi zaidi, na ambaye anajifunza kimatendo zaidi kuliko kinadharia na kadhalika. Hivi vyote ni vipawa na vinakuwa pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama vilivyo viungo vya mwili, mkono na kazi yake, mguu na kazi yake, jicho na kazi yake, mdomo na kazi yake, kichwa kina kazi yake na kadhalika, lakini vyote kwa pamoja vinajenga mwili mmoja. Vivyo hivyo nasi sisi katika kanisa, kila mmoja na kipawa chake, lakini tunajenga mwili mmoja wa Kristo, yaani kanisa, na tunaalikwa basi kuishi hivyo ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa duniani na mwisho kuweza kurejea kwake mbinguni. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu anakuja kutupa hiyo nguvu sasa ya kusamehe yote yaliyokuwa mabaya, yote ambayo sio mazuri, na kuweza kushika njia nzuri ya kumtangaza Kristo bila mawaa, bila chuki, bila kinyongo, na tuweze kuwa na amani ya ndani, amani ya kweli. Kwa hivyo tumpokee Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha na kutuelekeza namna kuipata hii amani ya ndani, ndani ya mioyo yetu, tuweze kweli kuwa viumbe ambao tunaweza tukafanya kazi katika shamba la Bwana na kuzaa matunda, matunda yaliyo mema. Yote yanawezekana tu endapo tutakuwa watu wa amani, na ili kupata amani inabidi kusamehe na kusamehe daima, kwa sababu tumepewa hii nguvu ya Roho Mtakatifu Kushinda hofu, kushinda hofu yoyote, kushinda kinyongo chochote, kushinda chuki yoyote na kushinda hata na visasi, kushinda visasi. Basi nawatakia Pentekoste njema. Roho Mtakatifu avifanye vipaji vilivyopo ndani mwenu viweze kufanya kazi katika jamii, katika familia, tuweze kuboresha maisha yetu kama Wakristo na kama wanadamu hapa duniani, tukijiandaa kurudi kule ambako ni asili yetu, kule kwa Baba, ambapo Kristo ameenda kutuandalia, lakini ametutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu kutuwezesha kutembea vizuri kihujaji hapa duniani, tukiwa kama watu wenye amani, lakini tukiwa tuna lengo moja na kila mmoja akiwa na uwezo wake na kipawa chake tofauti, tukijaribu kuviweka pamoja, tukijenga kanisa ambalo ni jema, familia ambayo ni njema, nchi ambayo ni njema, tukielekea kwa Baba, tukielekea kwa Baba, kwa sababu hapa duniani sisi sote ni wahujaji tu, ni wapita njia. Kwa hiyo tukiwa kama wapita njia, tutembee katika amani ya Kristo inayowezeshwa na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.